Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni breaking news. Hii ni taarifa ambayo imeweza kutufikia bwana sasa hivi. Ukipita jamani, haya mambo haya yote haya jamani ikasababisha Tanasha Donna Oketch, na hii yote ni kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kuja Tanzania. Toka juzi tunakuambia bwana Tanasha Donna Oketch amekuja Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanakataa. So Tanasha Donna Oketch bwana hajaja mikono mitupu Tanzania, alikuja pia na zawadi kwa ajili ya mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, mama mkwe wake wa zamani Mama Dangote, na zile zawadi ni kwa ajili ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote ambayo tayari ishapita, ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 7. So akawa amemletea pesa nyingi sana zaidi ya dola kama 3500 ambazo Juma Lokole kaweza kusema. Na pia maua kamletea, rusheni kamletea, perfume, vitu mengi mengi kweli kweli. So ametumia zaidi kama ya milioni 10 katika kuhakikisha kwamba Mama Dangote anafurahi, au sio? Sasa watu wakaanza kusema bwana, Zuchu vipi, Zuchu vipi, atajisikiaje katika hili? Na Mama Dangote by the way ameposti hiyo video na kusema kwamba nilikuwa sina taarifa, nimetoka zangu mimi katika mishemishe zangu nikakuta hizi zawadi kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Asante sana Tanasha Donna Oketch. Na kuna comment moja shabiki akakomenti kwamba basi Zuchu, Tanasha Donna Oketch ndio aolewe na Diamond Platnumz, Zuchu aachwe ili tumcheke. Na Mama Dangote akawa ameipini ile comment kwamba iwe juu kabisa pale, kila mtu aione ile comment, hata Diamond Platnumz pia akija kwenye comment kwa Mama Dangote basi akutane na ile comment. Unaona bwana, watu wakawa wanamwambia Zuchu kwamba familia haikutaki na vitu kama hivyo. Mama Dangote kuonesha pia kwamba yeye ni hamtaki Zuchu katika familia yake, hamtaki Zuchu aolewe na Diamond Platnumz, amemwanifollow Zuchu, lakini Zuchu bado hajamwanifollow Mama Dangote, lakini Mama Dangote kamwanifollow Zuchu. Sasa hivyo ukipita kwenye akaunti ya Mama Dangote ukasearch Zuchu hayupo. Ukisearch official Zuchu hayupo. Unaona bwana, hii inaonyesha kwamba Mama Dangote jamani ni hamtaki Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote kiungo punda. Akiona mvua inanyesha anauza mechi faster, anahama timu. Mwingine pia akaja akasema kwamba vitu ni vipendavyo ndo hivi. Kwa sababu kwamba mie mkwe kama huyo namtafutia sumu na muua. Lo, anasema kwamba ila kwamba ana hila ya kwapa kunuka bila kudoda. Akaja akasema na wewe ni mkwe mtarajiwa utauawa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba sitokuja kuwa na gubu kama la huyo Mama Dangote. Mungu aninusuru. Ka utafikiri sio mwanamke mwenzie jamani. Anaoyafanya hayo sio vizuri. Kwa sababu kwamba automatically wewe sio mke wa kuoa, unawaza kuua tu. Ukawii kumtilia sumu mumeo kafa akuachie mali. Huyu akaja akasema relax mama mkwe, mbona hasira? Huyu akaja akasema kuua ni zaidi ya gubu. Huyu akaja akasema kwamba anahamisha olewa tayari, hapo ana haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ni mitihani kweli kweli, mtu unawazaje kuua? Huyu akaja akasema ukishamuua ndio inakuwaje sasa? Yeye kosa lake ni nini? Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz ni kitu kigumu sana, niko pale nimekaa. Huyu akaja akasema kwamba na mbaya zaidi sasa niko kwenye ndoa miaka 5 sasa hivi na nina watoto wawili. Lakini mama mkwe wangu hana gubu kama la Mama Dangote. Ndio maana mimi nasema ningeolewa na Diamond Platnumz basi Mama Dangote ningemtilia sumu. Kwa sababu kwamba yani hawa wanawake wa Diamond bwana, huyu mama ndio anawaondoa, ndo anawaondoa. Anasema mumeona unafiki wake. Yani nimekumbuka wakati wa Hamisa Mobetto, shwari nililia kama nini yani, na utazania unafanyiwa mimi. Anasema kwamba mtu anamkana mjukuu wake kabisa, huyu atakuwa ni mchawi aswa, sio bure. Pia akaja akasema sasa mbona wawaza kuua kirahisi hivyo mzee? Anasema kwamba huruma yako iko wapi bi mzee? Pia akaja akasema tetesi ni kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, ili kuepuka na masharti ya kumtoa mama, so inabidi au anabadilisha badilisha wanawake. Anasema mama ana wivu kweli kweli. Anasema kwamba anasemaje mwingine pia anasemaje huyo? Mama si mjinga, Anajua hakuna kama Tanasha Donna Oketch kwa mwanae. Huyu akaja akasema kwamba hata Tanasha Donna Oketch pia walimsumbua hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kweli isije kawa worst round hii. Huyu akaja akasema kwamba Tanasha huyu huyu asonyota, kwa sababu kwamba primitive of believing in witchcraft, eti nyota. Mwingine pia akaja akasema kwamba unataka kulia ama na bado, kwa sababu kwamba hawana jema hao. Zari the Boss Lady alipika na kupika, lakini wapi? Anawakaribisha South Africa, anawapa good time, lakini hiyo familia haifai. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch aliyapata manyanyaso ndo akaondoka. Na Juma akasema hampendi Tanasha Donna Oketch, sasa hivi atamsifia kwa kucheka. Pia akaja akasema kwamba hajawahi kumfollow Zuchu wala mwanamke yeyote wa Diamond Platnumz, maana Baba Dangote jamani, msimsingizie. Kwa sababu kwamba mambo jamani yanaenda kasi. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote naye alianza usiku, sio maana gani? Mwingine pia akaja akasema kwamba tuliosoma Cuba tushajua nini kinaendelea hapo, sema Wazanzibari ving'ang'anizi nyie. Huyu akaja akasema kama Watanga tu ndo tujue eti hawaachiki. Huyu akaja akasema wewe shindwa, Watanga hatupo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba shukuru basi kama wewe hauko hivyo, ila wengi wako hivyo. Kwa sababu kwamba Mzanzibari anaogopa maisha, anaona akiachana na Diamond Platnumz atashuka kila kitu, na ndio maana unaona anapigwa matukio lakini bado yupo nyie maisha haya. Kwa sababu kwamba wewe tulia tu, kama king'ang'anizi ni yeye, sie Wazanzibari hatunaga sifa ya kushobokea mtu. Anasema kimya, unasema kimya kwamba unasema kimya kama humjui, na mahakamani tukienda kubwa talaka, anasema mengine atajijua mwenyewe. Yakaja akasema kwamba shindwa watu wa Tanga waga kwamba waga tuna ari ya kike, sio ving'ang'anizi kwenye mapenzi. Anasema sie ndo tunang'ang'aniwa, hatuna muda huo wa kulilia penzi, labda tukuulize, tumejaliwa mahaba na upendo wa hali ya juu. Sisi ni wakarimu, sio kwa wanaume tu, hata mgeni yoyote kwetu atajihisi yupo home.